Bwana Yesu asifiwe sana, mnyenyekevu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wingi wa fadhili zake wakati huu na majira haya mengine tulivu kabisa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Basi siku ya leo Mungu ametupa neno lingine zuri kabisa, kipindi kingine kizuri kabisa kinachoweza kukupa mwangaza kwenye maisha yako, na ni tumaini letu kwa kupitia neema hii ya Kristo, wewe pia utaenda kupata uzima. Mungu ametupa neno zuri linalohusiana na hisia za mwanadamu. Hisia za mwanadamu. Tunapoongelea hisia, siku zote tukiongelea hisia hatuwezi kuacha kuongelea moyo, hatuwezi kuacha kuongelea mawazo, hatuwezi kuacha kuongelea ufahamu. Ufahamu upo kichwani, mawazo yapo moyoni. Lakini tunapoongelea moyo siku zote hatuwezi kuacha kuongelea nafsi, kwa sababu nafsi ni umbo la ndani la moyo huu tunaofahamu kwamba moyo tunaojua sisi unaoshughulika sana na damu, umbo lake la ndani linaitwa nafsi, inaitwa nafsi ya mtu. Lakini pia nafsi tunapoiongelea hatuwezi kuacha kuongelea kitu kinachoitwa nyota ama kipawa cha mtu. Sasa tunapojifunza haya, tunaomba tujifunze kwa mfumo mmoja wa kitu kinachoitwa hisia. Watu wengi wamejeruhika mazingira haya ya kihisia. Watu wengi wamepoteza hisia nzuri, wamebeba hisia mbaya. Watu wengi waliamua kudhihaki maisha yao ya kiroho, maisha yao matakatifu, wakageuka kabisa na kufuata njia ambazo hazikuwa njema mbele za Mungu kwa sababu ya majeraha ndani ya hisia. Unapoongelea hisia, lazima utaongelea umbo la ndani kabisa ama sikio la ndani ndani ya mtu, sikio lako la ndani ambalo hilo zinapokorogwa, mwisho wa siku inashikwa dhamiri, ambayo mara nyingi dhamiri inakuwa kama mfumo wetu wa kusikiliza rohoni. Kwa adui anaposhika hisia za mtu, anakuwa anachezea masikio ya mtu ya ndani, anachezea macho ya mtu ya ndani, anachezea sasa milango hiyo ya fahamu. Mwisho unasikia amegusa na kinywa, mwisho unasikia amegusa na pua, mwisho unasikia amegusa miguu, mwisho unasikia amegusa mikono ya ndani. Inaleta matokeo kwenye viungo sasa vya nje, macho ya nje, masikio ya nje, miguu ya nje na mikono ya nje. Ni kwa sababu gani? Ili ya kwamba nafsi yako ifanye kazi, lazima iungane na roho yako, na ili ya kwamba viungo vyako vya nje viweze kufanya kazi na kuyaelewa mazingira ya kiroho, lazima nafsi yako iungane na upande wa mwili, lakini pia nafsi yako iungane na upande wa roho yako, kwamba nafsi amekaa katikati, anaunganisha mwili na roho. Na ndiyo maana tunakumbuka wakati fulani Daudi alikuwa anaimba akisema, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Maana yake ni kwamba nafsi yupo katikati na yupo katikati ili mwili aweze kumsifu Mungu kwa nje, aonekane anamsifu Mungu. Nafsi au alitangulia kumsifu Mungu ili ya kwamba aunganishe roho yako, ili ya kwamba roho yako iweze kuwa na nguvu na kuleta matokeo nje, kama maandiko yanavyosema kwamba mwili ni dhaifu lakini roho ipo radhi. Ili ya kwamba ule uradhi wa kiroho uje nje, lazima nafsi ya kwako iwe imekubaliana na matokeo ya rohoni, ichukue kutoka rohoni ilete nje, maana nafsi yupo katikati. Na nafsi huyu ndio aliyebeba fahamu, nafsi huyu ndiye aliyebeba kumbukumbu, nafsi huyu ndiye aliyebeba mawazo, anayeshughulika na mawazo. Atachukua mawazo moyoni, ataleta kichwani, mwisho wa siku yatatoka nje, ataonekana mwili ameyawakilisha. Atachukua mawazo moyoni, atayafanyia kazi, atayapandisha akilini, yatafanyiwa kazi, mwisho wa siku yatatoka nje, yaeleweke ni mawazo ya design gani kwa njia ya maneno, na mwisho wa siku yataingia kwenye mfumo wa matendo kwa njia ya mwili waziwazi, itaonekana kabisa yametendeka yale matendo. Kwa maana hiyo tunajifunza hili somo kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wamejeruhiwa mioyo mahali hapa, wamejeruhiwa nafsi zao mahali hapa, lakini Mungu anataka akuponye, anataka afungue miguu yako, anataka aweze kufungua mikono yako, anataka aweze kusaidia macho yako, kusaidia masikio yako upya, kusaidia kinywa chako, maana hata pua pia kuzimu inatumia pua kupuliza pumzi ya giza ili kuvuruga fahamu za mtu na kumuingizia ulevi usiofaa na ukichaa rohoni. Lakini Mungu akikuponya hivyo vyote, anakupa neema upya, utaweza kuvuka upya. Ni mafundisho yanayohitaji maombi na Ninaamini kabisa kuna wakati tutaingia kwenye haya maombi na Mungu atakusaidia zaidi, lakini leo Mungu anakufundisha namna ya kwenda kujiombea. So dhumuni la Mungu kufungua channel hii ni kuwasaidia watu waweze kujiombea wenyewe, haswa nyakati hizi za mwisho. Si kwamba usiombewe na wachungaji, si kwamba uepuke makanisa, lakini ujue namna ya kujiweza kiroho, ili unapoenda popote kuabudu uweze namna ya kuendesha nguvu ya kiroho ndani yako kabla hujaendeshwa. Maana mazingira tunayoishi watu wengi wanaendeshwa kiimani pasipo kujua ya kwamba walipaswa kuendesha imani zao kwanza, ili tunapoenda kwenye makanisa ikawe ni mkusanyiko ama kutafuta umoja na kuweza kujenga mwili wa Kristo, na sio kwenda kuanza moja kama watoto wadogo. Na ndiyo maana wengi wamejeruhiwa imani zao, haswa na manabii wa uongo, lakini wengi wamejeruhiwa imani zao kwa kutokulijua andiko. Kristo anasema mwapata shida kwa sababu hamyajui maandiko. Watu wengi wanapata shida kwa sababu hawayajui maandiko, na wengi hawajui ya kwamba ni nyakati za mwisho na kanisa linakuja kuchukuliwa. Kwa bado wanavuta muda pasipo kujua ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa, na kama kanisa linakuja kuchukuliwa, yeye atakuwa mahali gani? Kuna wakati naongea na watu nikieleza kitu hichi kwamba andiko linasema kama si Bwana, kama si mkono wa Bwana. Ni kwa nini anasema kama si Bwana, kama si mkono wa Bwana? Kwamba ningekufa, kwamba ningepotea, kwamba ningeangamia. Ni kweli kabisa Mungu anatusaidia kwa kiwango kikubwa sana ili tusiangamie. Lakini unaweza kujiuliza, kwa nini Mungu anamwachia mtu kitu kama hiki? Unasikia mtu ajali ilipotokea aliweza kuruka hata fensi akarukia ng'ambo ya pili, wakati hayo mazingira ya kawaida hawezi kuruka. Kwenye mazingira ya kawaida hawezi kuruka, ambalo kwenye mazingira ya kawaida asingeweza kulifanya. Na alivyofanya lile tendo akaokoka. Ni nani alimwambia alifanya lile tendo? Maana yake pia tunapoongelea hisia hatuwezi kuacha kuongelea imani. Wakati ajali fulani inatokea, mtu anafanya tendo ambalo kimazingira ya kawaida angeshindwa kulitenda lile tendo. Kwa hiyo unaona kabisa kila mtu anahisi ndani yake, ana nguvu fulani ndani yake kihisia kabisa inayowakilishwa kwa matendo ya imani, ambayo akitengeneza vizuri zile hisia zake, imani ya kwake inaweza kufanya vitu vikubwa sana kwa nje, na akaonekanika ya kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Lakini eneo la kihisia likitekwa, imani inavurugwa, maana dhamiri pia inakuwa inavurugwa. Kwa dhamiri ikikamatwa, imani ya kwako inapoteza mwelekeo, kwa kuwa hisia nazo zinakuwa zimevurugika. Ni neno ambalo linaweza likawa limehusiana na mambo fulani fulani kama vile kisayansi, lakini sisi tupo kibiblia. Tunajua kabisa kisayansi, kwa watu kidogo wanaokumbuka masuala ya sayansi, akawa anafundisha kwamba kuna yale matendo ya hiari ama matendo yasiyokuwa ya hiari, kwamba kuna wakati mtu anajikuta kwenye yale matendo yasiyokuwa ya hiari ana uwezo wa kufanya kitu ambacho hakuwahi kukifanya. Sasa ni vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza, lakini ukija kiroho sasa utatambua kabisa kwamba haya matendo yanachukua nafasi namna gani, wakati mwingine yanachukua nafasi wapi. Kuna wakati mtu anafikiri kwamba imani yake haiwezi kufanya kitu, lakini anaona kabisa wakati tendo lisilokuwa la hiari linatokea, imani yako inaweza kufanya kitu, inafanya kitu cha ziada zaidi. Sawa, tusiongelee huko mbali, kunaweza kuwa ni mbali sana ukaleta shida. Mtu mmoja alikuwa anadaiwa pesa. Alipokuwa anadaiwa pesa, ama mtu mmoja alikuwa na haja ya pesa fulani, pesa kiasi fulani, lakini wakati ule ule kuna pesa kidogo alikuwa nayo, kwa ndio aliyokuwa anaitumia. Wakati ana ile pesa, alijaribu kutafuta pesa nyingine ili afikie kiwango kile, alishindwa kabisa kupata pesa hizo nyingine. Lakini tunakuja kujifunza, wakati zile pesa zimeisha, njaa ikamkamata kweli kweli, ama mdeni akaja kudai pesa yake. Unashangaa mtu anatafuta kazi na anafanikiwa kupata kazi, anafanya kitu mpaka anapata pesa nyingi kuliko hata ile aliyokuwa nayo. Lakini kilicholazimisha hisia zake ni nini? Kilicholazimisha imani yake ni nini? Njaa. Kumbe wakati akiwa ameshiba, ana chakula, ana mali, ana pesa akakutumainia, alishindwa kuzitumia hisia zake kwa nguvu, alishindwa kutumia imani yake kwa nguvu, mawazo yake kwa nguvu, alishindwa kutumia kuyadhihirisha matendo yake kwa nguvu, mpaka siku alipopoteza tumaini. Alipopoteza tumaini, njaa ikamjilia kwa nguvu, ama mdeni akamwamkia kwa nguvu. Unashangaa huyu mtu amepata njia ya kutatua lile tatizo. Sawa, simu ilirahisisha mawasiliano.
Mpaka ikatengenezwa, aliyetengeneza lazima alifikiri juu ya uchovu. Uchovu usingekuwepo, gari lisingetengenezwa. Lakini tunaona wameanzia wapi? Akaanza baiskeli, akaja pikipiki, akaja gari, akaja ndege. Sawa. Akaanza na simu za kamba. Akaja tena hapo nako kuna distance, kwa maana hiyo bado kuna kasafari hapo. Akatoka kwenye simu za kamba wakafika leo kwenye hizi simu ambazo tunazo. Kilichomsukuma akawa na hisia tofauti na zile za mwanzo nini? Kilichomsukuma akawa na hisia tofauti na ile ya mwanzo kabisa, kutoka hapa kukimbia Uganda, kukimbia Marekani kwa mguu ama kwa gari ama kwa ndege. Akaamua sasa kurahisisha, akatengeneza simu kutafuta mawasiliano. Ni kitu gani? Ni uchovu. Uliinua imani mpya, uliinua hisia mpya, ukaleta matokeo mengine nje. Sasa hisia zikiumizwa, zikijeruhiwa leo, mawazo yanabadilishwa. Hisia zako zikijeruhiwa leo, dhamiri ya kwako ndani inabadilishwa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba hisia ni mfumo nyeti kabisa wa kiumeme ndani ya nafsi uliobeba mjumuiko wa kumbukumbu nyingi na taarifa nyingi zinazoweza kuwa rasmi kabisa kwa wakati ule ama zinazokuwa za wakati uliopita. Lakini pia hisia zinaweza kukusanya information nyingi za majira yanayokuja, wakati unaokuja, kulingana na kwamba ni mifumo ya kiimani. Kwa maana hiyo, hisia haziwezi kufanya kazi zenyewe isipokuwa zinategemea viungo ama misingi ya kiimani aliyokuwa nayo yule mtu. Taarifa hizo zinaweza kuwa kwenye mpangilio, lakini pia zinaweza kutokuwa kwenye mpangilio. Faida ya hizo taarifa kuwa kwenye mpangilio ni kwamba mtu atakuwa na uhakika, lakini hasara kutokuwa kwenye mpangilio, mtu atakuwa ni mtu mwenye mashaka. Hapa sasa ndo unasikia mtu anaambiwa anaendeshwa na hisia kwa sababu hazipo kwenye mpangilio. Tunapojifunza somo hili la hisia, nakumbuka mfano mmoja, mtu alikuwa anaongea akasema ni bora mtu kufa macho kuliko kufa moyo. Yaani ni neno la kawaida sana, lakini kuna kitu alikuwa anamaanisha katikati kwamba moyo ukifa ndio wenye macho halisi, lakini jicho likifa kuna macho halisi yana uwezo. Ama msemo mwingine unasema kuliko mtu kuchoka akili au moyo, bora achoke mwili, maana atapumzika. Lakini akili ikichoka ama moyo ukichoka, kuna namna yule mtu atapata tabu zaidi. Kwa ni mahali tu pa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapo kwenye viungo vya imani ndani ya hisia za mtu vinategemea na mtu huyu alikuwa anatumainia ibada za namna gani tangu nyuma, ama misingi ya kuabudu kwake ilikuwaje. Maana swala la imani siku zote linaendana na ibada, na ibada ndiyo inayoweza kuleta ule mwamko wa umeme wa kihisia ndani ya mtu. Kwa hiyo imani inaonekana nje matendo yake kulingana na ule umeme wa kihisia uliokuwa ndani yake, kwa kuwa pia hisia ndiyo eneo linalotengeneza utulivu mkubwa unaoleta nguvu ya kiimani ikaonekana nje inafanya kazi. Tukisoma kitabu hiki cha Mithali 3 tutaziona pale aina za hizi imani ama namna ya kuwasha ule umeme wa kihisia ndani ya mtu. Mithali 3:7-8 anasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Ukajiepushe na uovu. Kwamba hekima tunayoifanya sisi isiyo machoni petu wenyewe kufurahisha watu, isipokuwa hekima tunaopaswa kuwa nayo sisi ikawe kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Ni kwa nini anasema? Maana yake hapa tunahamishwa kwenye yale mawazo, zile hisia za kidunia, imani tulizokuwa nazo mbali na ufalme wa mbinguni, tunaunganishwa na ufalme wa mbinguni, kwamba tunapomcha Bwana, hekima ya kidunia ikakaa pembeni, hekima ya kimbingu ikaingia ndani yetu, tukawa tunajua tunafanya kwa ajili ya Bwana. Maana yake tunajitenga na hekima ya kidunia, tunajiunganisha na hekima ya kimbingu. Maana yake ule umeme wa kimbingu utashuka ndani yetu, na ukishuka ndani yetu tayari tutaweza kumcha Mungu kikamilifu, tutaweza kumcha Mungu katika mapenzi yake.
Sasa ukianza tu swala la kumcha Mungu unakuwa mbali na uovu. Kwa sababu gani? Uovu mara nyingi sana ni mfululizo wa mambo yaliyotokana na ile mifumo ya kiimani ya kale au mambo ya kale ambayo asilimia kubwa yalikuwa ni mambo yanayohusiana na nguvu za giza. Lakini leo ukiepuka uovu, ukaepuka yale mambo yaliyokuwa yanahusiana na nguvu za giza ama kushinikiza mwili, matendo mabaya au machafu, unahamia kwenye mfumo wa kimbingu ambao unakushinikiza kupita kwenye mfumo wa matendo mema, ukafikiria hatima ya Mungu kukuumba kwamba ili umwabudu yeye. Kwa unaona hapa kuna aina mbili za kiibada ambazo hizi zilikuwa zinatengeneza mifumo ya hisia za mtu. Mifumo ya hisia za mtu ikawa inatulia, inatafuta namna ya kuinua imani ambayo inaendana na ile mifumo. Kwa hiyo Mungu sasa akawa anatukumbusha kumrudia, ya kwamba tunapokumbuka kumcha yeye tukaepuka yale maovu, anaonyesha sasa matokeo ya umeme ambao ulikuwa upande wa maovu, kwamba yale matokeo yalikuwa yanaleta uharibifu kwenye mifupa. Yaani huo umeme wa kule sasa kwenye maovu unaleta uharibifu kwenye mifupa, lakini ukiungana na hekima ya kimbingu, umeme unaokuja kutoka mbinguni unaleta uzima kwenye mifupa, unaleta afya mpaka kwenye mifupa. Sasa unajua kitu kimoja, ikiwa ni hisia tu kama kawaida, hazina nguvu, maana yake ni kwamba zisingeleta matatizo kwenye mifupa. Lakini kumbe unajifunza hisia za kwako zinapokupeleka kutengeneza imani kinyume na mifumo ya kimbingu, zinaleta madhara mpaka kwenye mifupa ya mwanadamu. Na madhara yakija kwenye mifupa, unajua mifupa ndio inaimarisha mwili. Maana yake huyo mwanadamu anateketea. Anateketeaje? Mwisho wa siku nafsi ya kwake itakufa kabisa. Inakufa kwa maana gani? Inaelekea kuzimu moja kwa moja. Na mwisho wa siku roho yake haitakuwa na nafasi upande wa nafsi wala upande wa mwili. Kwa hiyo lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha ya huyo mtu litakuwa halipati nafasi, na mwisho wa siku uzima utaondoka ndani ya huyu mtu, na huyu mtu atapoteza maana duniani, kwa sababu maana ya mwanadamu kuja duniani ni kumwabudu Mungu. Kwa kipindi hichi cha mwisho, watu wanapopambana sana kutafuta wokovu wa kweli na utakatifu, inatupasa pia kuyaelewa haya, ili ya kwamba uweze kufika, lazima uweze kuzishinda hisia. Mtu anapoambiwa anaendeshwa na hisia, maana yake hisia zake hazipo kwenye mpangilio. Mtu anapoambiwa ni mtu makini, maana yake sasa unamwona huyu mtu hisia zake zinakuwa kwenye mpangilio. Lakini pia tunaweza tukajifunza neno lingine hapa. Mithali 12:4. Anasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Kwa nini nimekuleta hapa? Unaona hapa kuna hisia. Aibu ni hisia. Aibu ni hisia. Anasema anapokuwa ameutenda wema. Unakumbuka pia wema unaamsha hisia ndani. Unaposikia wema, maana yake furaha ipo. Furaha nayo ni hisia. Amani ipo. Kicheko kitakuja ni hisia. Kwa maana hiyo unajifunza sasa, aibu ni hisia. Sasa anapokuwa mwanamke mwema, analeta uzima kwenye mifupa ya mumewe, analeta uzima kwenye mifupa yake. Kwa maana hiyo, kumbe amani ni chanzo cha uzima wa mwanadamu. Lakini chanzo hicho kinaanzia wapi? Kwenye hisia. Na ndio maana hisia za mtu zikivurugwa, kwanza kabisa anaanza kudhamiria mambo mabaya. Na ndio maana anaanza kudhamiria tofauti na vile alivyokuwa anakwenda. Anaanza kudhamiria tofauti na vile alivyokuwa anaamini mwanzo. Hisia za mtu zikivurugwa, imani yake inabadilika. Anaenda tofauti na vile alivyokuwa anakusudia. Kwa hiyo ni mahali ambapo shetani pia anacheza na akili za watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo shetani anacheza na imani za watu wengi. Hapa inafika mahali mtu anakuambia, ninahisi kama saa nyingine nikiongea mawazo yangu kuna mtu yupo nyuma yangu ananisikiliza. Au ninahisi kama saa nyingine nikiwa naenda barabarani nahisi kama kuna mtu ananifuata nyuma. Lakini kwa nini anahisi? Kwa sababu hakijaanzia mwilini. Hisia zake zinafuatiliwa nyuma, mawazo yake yanafuatiliwa, dhamiri ya kwake imekamatwa. Kila anachodhamiria anahisi kama kuna mtu anakibatilisha, anahisi kama kuna mtu anakiongoza tofauti na yeye anavyokiongoza. Anahisi kama kuna mwangwi yupo nyuma yake unamfuatilia. Anahisi kama kuna mwangwi umekamata mawazo yake, akili zake, milango yake ya fahamu kwa nje. Anahisi kabisa kuna kitu kingine tofauti na yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Hiyo milango ilishakamatwa kuanzia ndani, ndio maana hisia zake zimekuwa design hiyo anayohisi. Na mwisho anaanza kujuta kwa sababu kuna mambo anayafanya ambayo anayafanya hata yeye hakutarajia kuyafanya. Hapo sasa unajifunza kitu kingine, ya kwamba kunakuwa na mpangilio mwingine wa kihisia kabisa ambao mtu anauhisi ndani yake tofauti na ule mpangilio wa mwanzo alivyokuwa amekusudia kufanya lile jambo.
Ambao kukiwa na mpangilio mzuri, unaona sasa huyu mtu anakuwa na uhakika na kitu anachokifanya. Lakini kukikosa mpangilio mzuri ndani ya hisia za mtu, mawazo yatavurugika, mwenendo utavurugika, mwisho wa siku atakuwa mtu mwenye mashaka katika njia zake, katika maamuzi yake. Kwa sababu gani? Hisia zilikwisha kuvurugwa, dhamiri ya kwake ilikwisha kuvurugwa, kwa atashindwa kudhamiria sawasawa na vile alivyokuwa amekusudiwa kudhamiria. Kwa hiyo watu wengi wanajeruhika siku hizi. Kwa sababu gani? Wanajeruhika kwa sababu pia asilimia kubwa ya mapepo na majini au mashetani yameachiliwa waziwazi kupitia manabii wa uongo, kupitia walimu wa uongo, kupitia wachungaji wa uongo, kupitia mitume wa uongo. Lengo la kwangu si kuhukumu. Lengo la kwangu ni kujifunza katika hili. Na tumewaongelea hawa watu wa kiroho kwa nini? Watu wanaohusika na mambo ya kiroho, kwa sababu ni swala la kiimani. Tunapoongelea umeme ulioko ndani ya hisia, hatuendi sana kwenye sayansi, tunaongelea swala la imani. Na ndiyo maana tumegeuzwa leo kumtazama Kristo, kwa sababu Kristo ni umeme halisi tunaotazama leo. Mbali na ule umeme uliokuwa unahusiana na mizimu na miungu, tunajifunza juu ya Kristo kwa sababu gani? Maandiko yanasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote atakayenifuata mimi hata kwenda gizani kamwe. Sasa unajifunza pale, kwa nini Kristo amekuwa nuru? Huu umeme umetokea wapi? Kwa nini amekuwa nuru? Chanzo cha huu umeme unaoleta nuru, Kristo akafanyika kuwa nuru kwetu. Huu umeme umetokea wapi? Chanzo chake ni ufalme wa mbinguni. Chanzo chake ni kiti cha enzi cha Mungu juu mbinguni. Chanzo chake ni ile hekima ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza. Sasa tunaenda unaona sasa tulikuwa tunazungumzia habari ya umeme kwenye hisia za mtu, lakini unaona Kristo amekuja kujifunua kama nuru ya ulimwengu. Maana yake umeme umeanza kujidhihirisha pale, nishati imeanza kujidhihirisha pale, ili tuweze kuwa na uhakika na haya. Sasa tunapoendelea tupate kujifunza ya kwamba Mungu ni yule yule. Yote yanayotendeka chini ya jua leo yalitendeka hapo mwanzo, na hayakutendeka tu kwa sababu yametendeka, yalitendeka kwa sababu uzima kutoka kwa Mungu ulileta hayo maarifa kwa wanadamu. Mpaka tunauona umeme huu leo tunaotumia, maana yake haukuanzia kwetu. Aliyesababisha ukawepo ni Mungu mwenyewe. Maana maarifa ni ya kwake, ufahamu ni wa kwake, hekima ni ya kwake, uweza ni wa kwake, na nguvu ni za kwake. Labda tukasome andiko litatusaidia. Yohana 8:12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anitafutaye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwamba anayemtafuta Kristo hata kwenda gizani kamwe, kwa kuwa Kristo ni nuru ya ulimwengu. Na huyu mtu anayemtafuta Kristo atakuwa na nuru ya uzima. Kwa maana unaona sasa, unamtafuta Kristo, lakini huwezi kumtafuta Kristo pasipo imani, na imani haipo pasipo hisia. Labda tupate mfano wa watu fulani. Watu fulani wana kama Wachina nadhani. Wachina, wa Japan wana hivi vitu. Wana michezo ya kwao, labda ni karate ama kung fu, lakini hii michezo ya kwao huwa wana muda wa kujitenga, ama wakae pembezoni mwa mto ama kwenye kamsitu fulani, alafu wanakaa wanaweka viungo vyao design fulani, wanafunga na macho, wanatengeneza hisia. Alafu kwa kupitia hisia zile unashangaa imani inakuwa nje. Mtu ana uwezo wa kuzima mshumaa aidha kwa kutikisa kidole ama akasikia mtu mwingine aliye mbali sana. Sasa unajifunza nguvu ya hisia. Hisia zako zikijeruhiwa, imani yako imejeruhiwa. Kwa mwenzako anajifunza nini? Anajifunza kwenda kujitenga mbali, atafute utulivu wa kihisia ili kuipa nguvu imani yake iweze kutenda kazi. Ule utulivu wa kihisia unatengenezwa kwa nini? Anatengeneza masikio ya ndani ambayo ndio dhamiri ya kwake. Kwa akitengeneza yale masikio upya, hisia zinanyanyuka, zinapata nguvu. Alafu utulivu unavyotokea, dhamiri ya kwake inajichunguza ni wapi ilikwama ikaenda tofauti, mpangilio ulikosekana wapi, aliyumba upande gani. Mwisho wa siku anarudi mazingira yanayompasa, na mwisho wa siku sasa unaona anafanya kitu hata akiwa amefungwa macho, alafu anakifanya kwa usahihi kabisa. Lakini wakati mwingine anaweza hata kuwa amefungua macho, lakini anazima mshumaa ulioko mbali kwa kutikisa kidole. Wakati mwingine tunawahi kusema ni uchawi, lakini hata huo uchawi unafanyikaje? Wakati mwingi tunatakiwa tujifunze pia, uchawi mwingi unatumika kwa njia ya maneno, lakini Mungu naye anatufundisha kumshinda shetani kwa njia ya maneno. Lakini maneno yapi? Yanayotokana na nguvu yake, neno la Biblia. Na ndio maana Kristo naye alipotoka mlimani tu kwenye maombi, alijaribiwa na shetani kwa njia Ya maneno. Kwa hiyo neno ndio uzima wa kwetu. Ili mwanadamu yeyote aishi, aanze na neno. Litaanza kwenye hisia kujitengeneza. Utasikia tenzi zinajitengeneza ndani ya hisia. Dhamiri inaanza kusikiliza vitu vingine kabisa. Alafu mwisho wa siku utasikia maneno, utasikia yanakuja kwenye ufahamu wa kwako kichwani. Na mwisho wa siku unasikia kama moyo wako unasemezana na kitu. Na mwisho wa siku unasikia yamepanda yanatoka kinywani, yanakuwa maneno. Na mwisho wa siku unaona yanaingia kwenye matendo, mikono inachukua hatua, miguu inachukua hatua, kinatengenezwa kitu, ndege inaonekana imetengenezwa ipo nje. Lakini ilianza kwa kuhisi. Wakaenda wakajadili, mwisho wakashikamana, ukasikia simu imetokea, ipo duniani. Basi hapo amesema ukimtafuta, amesema ukimtafuta. Lakini ile Mathayo anasema Mathayo 5:14 anaongea kitu pale pia. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala mtu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Sasa tunajifunza kitu cha namna gani hapa? Kwamba ninyi ni nuru, yani tayari tumeshakuwa nuru ya ulimwengu. Kwenye Yohana alisema tukimtafuta ndipo hatutakwenda gizani na tutakuwa na nuru ya uzima ndani yetu. Nuru ya uzima ndani yetu. Hapa amesema sisi ni nuru ya ulimwengu. Lakini anachoongelea hapa anasemaje? Mtu hawezi kuwasha taa akaiweka chini ya pishi, isipokuwa ataiweka juu, ili ya kwamba kila mtu akapate kuona furaha ya ile taa. Sasa kwenye Yohana alisema ya kwamba tukimfuata ndipo tunakuwa nuru. Hapa amesema tayari tumekuwa nuru ya ulimwengu. Sawa. Taa ama nuru ndani ya mtu inaonekanaje? Nuru ndani ya mtu inaonekana hivi. Anasema jicho likiwa bovu, mwili wote huenda gizani. Jicho likiwa bovu, mwili wote unakuwa gizani. Lakini jicho la mtu likiwa zima, mwili unakuwa nuruni. Sawa. Lakini sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ya uzima ndani ya mtu inaonekanaje? Siku zote inaonekana kwa kupitia maneno. Ukitaka kujua mtu ndani yake ana giza, maneno yake yanadhihirisha ya kwamba ndani yake huyu mtu ana giza. Maneno yake yanadhihirisha ya kwamba ndani yake huyu mtu ana nuru, au matendo ya kwake, kwa sababu yote yanatokana na hisia ndani yake zikatengeneza imani fulani. Hiyo imani ndio inaleta umeme unaoonekana nje. Kwa maana hiyo, maneno na matendo ni vitu vinaambatana, na tunajifunza ndio yaliyompa Kristo kumshinda shetani wakati ametoka mlimani. Basi hii ni sehemu yetu ya kwanza kwenye neno hili. Tutakuwa na sehemu ya pili, na Mungu akupe nguvu tuweze kwenda pamoja. Basi usisahau kusubscribe, lakini pia kufuatilia kipindi cha pili ili ya kwamba uweze kuwa na mwendelezo mzuri wa somo hili, pamoja na kusambazia wenzako linki hii wapate kujua ukweli wa Mungu zaidi, lakini pia na wewe kufuatilia kipindi cha pili, kuwa na mwendelezo mzuri wa somo hili ili tusikuache. Asante sana.